Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu wabesa na karibu mtazamaji, tukeleshe pamoja kwenye kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia hapa kupitia Al Fatah TV Online kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na leo katika kipindi hiki ninaye ndugu yangu Mbaruku Musa Saidi, mtoto wa Musa almaarufu, kutoka kule kambini Kichokocho kisiwani Pemba. Na uwepo wa Mbaruku hapa tutakwenda kusikiliza mambo mengi kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, lakini pia lahaja mbalimbali zinazotumika katika kisiwa cha Pemba na katika mwambao huu wa Afrika Mashariki. Mbaruku, karibu sana.
Shukran sana.
Leo msomaji wetu mashairi yanatokea kisiwani Pemba, lakini pia watunzi wa mashairi haya pia wanatokea kisiwani Pemba, na tumemulika Pemba zaidi kuipa fursa Pemba na kuonyesha vipaji ambavyo viko Pemba. Pemba kuna watu wengi wana fani hii ya kutunga mashairi, lakini pia waghani na wasomaji wazuri wa kiasili. Hivyo mtazamaji, leo ni kuombe uwe nasi kwenye kipindi hiki ufaidike na mengi. Na tutaanza na shairi la mtu mzima Mzee Kombo Hamisi Kombo, Bahari Kuu almaarufu. Huyu anaitwa Bahari Kuu, ni mtu mzima, yuko pale maeneo ya Wingwi pale.
Naam,
Na mtazamaji, tutakuwa tukiangalia utamaduni wa leo. Mzee Kombo ametuandalia utamaduni wa leo. Tunapata mitihani, vinaenea vilio, toingia hasarani pasipo mazingatio, maana utamaduni wa asili hatunao.
pasipo mazingatio hatunao utamaduni wa leo utatufikisha wapi?
Utamaduni wa leo. Asante na kushukuru sana. Basi moja kwa moja nikupatie fursa sasa Mbaruk, tufanye kazi ambayo ametutuma Mzee Kombo Hamisi kutoka Wingwi kisiwani Pemba.
Naam,
Karibu sana.
ndiyo. Tunapata mitihani, vinaenea vilio, twaingia hasarani pasipo mazingatio, maana utamaduni wa asili hatunao, utamaduni wa leo utatufikisha wapi? Mtoto aliwa watu kinyume na hileo, sasa mwana ni wa mtu tena ni wako pekeo. Ukimfundisha kitu adui kwa mwezio, utamaduni wa leo utatufikisha wapi? Wanajifanya mabata watu wa zama za leo, watoto wanawafata japo wenda njia sio. Sasa wazee si hata ni yapi matarajio, utamaduni wa leo utatufikisha Wapi? Akitoka kitandani mwana kutwa mitandao, baba enda shambani kupalilia mazao, akiingia nyumbani munapika nini leo? Utamaduni wa leo utatufikisha wapi? Kwa nini hawazinduki hawa vijana wa leo, na wala hawashikiki waona saluni zao, hawalimi visiki wapali ya masikio, utatufikisha wapi? Utamaduni wa leo. Mtoto hapo zamani akimwona jiraniyo, ana mzigo kichwani, enda mpokea mbio, akichelewa nguzoni kisha pigwa na kwao. Utamaduni wa leo utatufikisha wapi?
Tayibu.
Leo mwanao nyumbani kukuona enda mbio, enda jizi za gogoni au nyumba ya mwezio, na wala hakuthamini haya uzetu nao. Utamaduni wa leo utatufikisha wapi?
Tufikisha wapi?
Wakisikia adhana wajibana masikio, na suruali kubana za nini ya funguo, kila jema waliguna ni mabaya watakayo. Utamaduni wa leo
Dunia leo utatufikisha wapi?
utatufikisha wapi? Suruali hazikai maana mishono yao, sawa na mabaradhuli ukiwa kutia hao, wenda wazimu kamili usiseme una nguo. Utamaduni wa leo wapi utatufikisha?
Tamaduni leo wapi tatufikisha?
Sote tujihurumie, ni wazetu zao, siwe yetu na mie na nyie muyasomao, kila mwana apitaye chini ya matako nguo. Utamaduni wa leo
Tamaduni leo
utatufikisha wapi?
utatufikisha wapi?
Watu wanyoa viduku halafu tabia zao, hao kwa wizi wa kuku na ng'ombe ni kazi yao.
Tayib.
Tamati hufika siku waiba mchana wao.
Utamaduni wa leo utatufikisha wapi?
Utatufikisha wapi? Masha Allah, Masha Allah, barakallahu fik.
Asante.
Huyu ni mughani na mtunzi wa mashairi Mbaruk Musa maarufu mtoto wa Musa, ameweza kutusomea shairi hili utamaduni wa leo. Mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia mambo mengi, mabadiliko ya kimaadili, lakini pia juu ya utamaduni.
Naam.
Shairi hili limetungwa na mzee wetu mtukufu Mzee Kombo Hamisi Kombo Bahari Kuu, na tumeweza kustafidi na shairi hili.
Sadakta.
Mbaruk, wewe pia una fani hii ya kutungatunga, mashaallah.
Ndio. Naam.
Umepata kwa haraka haraka nini katika hili shairi la mtu mzima?
Naam, kwa shairi la mtu mzima, kwa sababu mimi bado ni kijana na ni kijana wa zama hizi, enzi hizi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nimepata mambo mengi kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika zamani, lakini sasa hizi sioni, kwamba nimefunguka kwamba kumbe zamani mzee alikuwa akibeba mzigo kichwani anaenda kupokewa, na kama hujampokea basi utaadhibiwa, na kwenu ukifika utaongezewa adhabu zaidi.
Naam. Napokewa. Ni kweli.
Lakini sasa leo mambo haya kwa kweli siyaoni.
Na mzee Kombo Hamisi Kombo ameona mambo mengi.
Ndiyo. Ah, kweli.
Ameona yale ya kale walioishi, lakini na yetu vijana wa kileo pia kafanya nini? Kayaona.
Kayaona mikato ya nywele, suruali chini ya makalio.
Kazungumza yale mambo ya viduku, umeona, suruali chini ya makalio, ushafahamu, na akatoa ujumbe akasema watu kama hawa ni watu mushkil kidogo.
Naam. Na sadakta. Ndiyo kweli. Mabaradhuli.
Mabaradhuli. Kwa hiyo ametugusia, ametukumbusha tamaduni zetu, lakini akatuonyesha na ubaya wa tamaduni ambazo tumezichukua.
Tumechukua
Na swali lake ni lile lile, utamaduni wa leo utatufikisha wapi?
utamaduni wa leo utatufikisha wapi? Hamna hapa kutufikisha.
Kushukuru sana mtazamaji, lakini pia waandaaji wa kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, ndiko niko naye Al-Akhi Mbaruk Musa Saidi, mtoto wa Musa kutokea kule Kambini Kisiwani Pemba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.